Jambo popote pale ulipo, natumai buheri wa afya. Karibu tena zaidi kwenye himizo letu hii leo, ikiwa ni wiki mpya, twasema happy new week. Twamshukuru Mungu kwamba ametulinda, ametuhifadhi na katika hali zote amebaki kuwa Mungu. Huyu hapa ni VMM, ukipenda Victor Madou Mandala. The better part of last week tulikuwa naongea kuhusiana na vitu ambavyo ama tabia ambazo ama hali ambazo zinatuzuia na kesho yetu, kwamba unapata kwamba vile Mungu anavyosema katika maandiko kwamba ana mpango mzuri, anatuwazia mema na kadhalika. Na the last time I checked kwenye maandiko ni kwamba akasema kwamba ameenda kutuandalia makao, na ukiangalia vizuri utapata kutambua kwamba bado hayo makao alienda more than 2000 years ago, anatuandalia makao na bado inaandaliwa. Kwa hivyo basi, popote pale ulipo, ni vema tupate kujua kuna mambo mazuri ambayo Mungu anatuandalia. In short ni kwamba God has good plans for us, anatuwazia mema na mpango mzuri nasi, lakini kuna vitu ambavyo twafanya, kuna tabia ambazo tukiwa nazo zinatuzuia kupata hizo baraka zetu za hapo kesho. Kuna mengi ambayo tumeangazia katika vipindi vyetu vilivyopita, mahimizo zilizopita, na tukawa tuongea kuhusiana na njia kadha wa kadha. Of course, tukaongea kuhusu laana, tukaongea kuhusu mambo kadha wa kadha, na sitarudi kule. Na last time tulikuwa nasemezana kuhusiana na everybody has a background, na wakati mwingine usipochunga hiyo background yako inaweza kuaffect kuhusiana na kesho yako kuachieve kile ambacho watamani kuachieve. Na ndiposa basi ni vema uweze kujipanga kwa ajili ya kesho yako, ni vema uweze kutekeleza, kuchukua hatua ambazo zinafaa kwa ajili ya kutengeneza kesho yako. Na ndiposa basi nataka tupate kuendelea zaidi kupata kujua, je, sababu zingine ambazo zinaweza kuzuia na kesho yako, zinaweza kuharibia kesho yako ni zipi? Na ningependa tupate kuendelea pale zaidi na zaidi. Na kama ulimiss ujumbe ambao tulikuwa nao last week on Friday, but of course unaweza enda pale kwenye YouTube, tafuta tu Victor Mandala Himizo, tafuta Victor Mandala Himizo, utapata ujumbe wetu pale moja kwa moja. Ama vile vile pia of course ukishaupata kisha umesubscribe pale. Na kwa wale ambao wanatizama sasa hivi, kile ambacho nakusihi ni kwamba ili usiachwe nyuma, enda tu hapa chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako hapa chini, nitakuwa vema tena zaidi. Kwa hivyo chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, in case uambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell. Kuna alama kengele hapa chini, just click your notification bell, copy the link and share, na weke comment yako pale, na Bwana akutende wema. Kwa hivyo karibu tupate kuenenda pale kwa pamoja, na nikumbushe kwamba kwa yule ambaye angependa pia kusemezana nami, labda unahitaji la maombi, una jambo ambalo ungependa tusemezane tu pale kwa pamoja, nambari ya simu ambayo unaweza tumia ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu ni 0722 24 39 49. Waweza piga pale, labda unahitaji la maombi, una swali ambalo ungependa kuuliza pale, ama pia una maoni ambayo ungependa kunipa pale, itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo namba ambayo unaweza nipata nayo ndio hiyo moja kwa moja, au pia kwa yule ambaye angependa kusupport huduma hii pia inakubalika pale, nambari ndio hiyo 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Niruhusu basi tupate kusoma andiko letu la leo. Tunasoma katika kitabu cha Marko Mtakatifu, ukipenda kitabu cha Mark, sura yake ikiwa ni ya 5, Mark chapter 5, tunasoma mstari wake wa 35 na 36, Mark 5 verse 35 and verse 36. Maandiko yanasemaje? Naam, Biblia inasema hivi, Mark chapter 5 verse 35 and 36, kwamba hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwa nini kuzidi kumsumbua mwalimu? Mstari wa 36, lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Baba Mungu, tunasema asante. Asante kwa wema wako, asante kwa ukuu wako, maana wewe ni Mungu mkuu unayeweza yote. Baba, naomba kwa wakati wa asubuhi ya leo, nena pamoja nasi na punguzi zidi kuongezeka. Roho Mtakatifu, shika usukani, maana wewe ni mwema, hakuna mwingine aliye kama wewe. Asante Yesu kwa kuwa unastahili. Baba, shika usukani kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Naam, Tunapoangalia katika andiko hili tutapata of course kuna mambo kadha wa kadha, ambapo katika mstari wake wa 35 na 36 of course tumeona pale kwamba kuna mtu ambaye alikuwa amemwendea Yesu akitamani aweze kupokea mtoto akapokea uponyaji, lakini alipokuwa pale Yesu akawa, unajua alikuwa na majukumu mengi, kwa hivyo akiwa bado ako na shughuli za hapa kule hapa kule, kwa hivyo akachelewa, akachukua muda zaidi ya vile ilitarajiwa. Na katika kule kuchukua muda zaidi, ikafika wakati ambapo yeye akingojea Yesu amalize shughuli ambayo alikuwa nayo ndio waende naye aombee mtoto wake. Akafika mahali watu wa kwake wakakuja wakamwambia, kwa nini msumbue mwalimu? Mtoto wake ashaaga dunia. Kwa hivyo alikuwa mgonjwa ndio, lakini sasa hivi tumeangalia, tumeguza, tumesikia hati imestop, yani kabisa amekata roho, amekata roho. So there is no need, ashakufa. Na alipoambiwa hivyo, hata akiwa wewe itakuvunja moyo. Unaona kwamba nilikuwa mpaka hata sometimes you might start blaming, na unaweza anza kulaumu watu, kutoa blames kwa watu. Na sana sana hapa basi angeweza kublame nani? Yesu. Anza kusema, you see, Yesu nilikuja kama baada yako hai, mwenyewe umefanya tu polepole mpaka ndio huyo. Sasa ungeanza blame game, blame game ingeanza. Lakini alipoambiwa, Yesu akisikia, akijua kile ambacho ameambiwa, na akamwambia vipi katika mstari wa 36, Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Just believe. Na ndipo basi nikawa nasema kwamba kitu ambacho kimetuzuia na kesho yetu ni kutoamini. Ndipo sasa Yesu anamwambia kwamba just believe. Twahitaji kuamini tu, twahitaji kuweka imani tu, tuone vile Bwana atakavyotenda. Maana unapoamini, nakumbuka Musa akiambia wana wa Israeli, just stand still and see the salvation of the Lord. Unapotulia tuna uamini Mungu, umwamini kwa kile ambacho atamani akutendee, umwamini kwa hatua ambayo atamani akupate kuchukua maishani mwako. Kuna kitu atamani akuonekanie, iwe ni kwa maisha yako, ni kwa afya yako. Kuna ripoti ambayo umepata mbaya, lakini ningependa kuambia kwamba just believe. Unaambiwa kwamba unajua kesho yako Bwana ana mpango mzuri, lakini ukiangalia mwenyewe unasema kwamba mimi sikupita mtihani. Unaambiwa kwamba unajua kwamba Mungu anakuwazia mema na unaenda hivi, unaenda kupata promotion, unaenda kufungua biashara, unaenda kufanya kwa hiki na kile, lakini mwenyewe ukiangalia unaona ni kana kwamba hakuwezekani. Na hisi kuambia mtu asubuhi ya leo kwamba just believe. Amini tu, kuna kitu ambacho Mungu amekupangia, hata kama chaonekana kigumu kuachieve, hata kama chaonekana kimbali sana na wewe, just believe. Kuna watu ambao kutoamini kumewanyima vitu vingi maishani. Ukiangalia labda ulifika mahali ukaambiwa kuna unabii sometimes unatolewa, unapata mtumishi wa Mungu amesema Bwana asema hivi, atakufanya hivi, atakufanya hivi, na kwa sababu ya kutoamini, ya kule kutoamini, unafika mahali unadharau, unasema hii ni kunifurahisha tu. Sijui kama ushaiambiwa kitu mpaka unafikiria huyu mtu anataka kunifurahisha tu, nakwambia hivi na hivi. Nakumbuka kwenye Biblia kuna mmoja aliambiwa kwamba kesho panapo saa kama hii mavi ya njiwa yatauzwa hivi na vile. Na aliposikia akasema ai, hata kama Yesu mwenyewe akitoka mbinguni aje, hiyo haiwezekani. Hiyo ni, yani ni totally impossible. Akaambiwa kwamba utaona lakini hautaonja, yani hautafurahia matunda yake. Na hisi kuambia kwamba kesho yake iliharibika, maana wanasema kwamba ilifanyika hivyo, na katika wakati vitu zilirudi bei chini na kadhalika, hiyo stampede ilipotokea alikanyagwa hapo kwa lango na akaaga dunia. Ndivyo maandiko yanasema. Kwa hivyo kile ambacho nakwambia ni kwamba kinachotuzuia na kufaulu kwetu kesho ni kutoamini. Ombi langu ni kwamba Bwana akuondolee hali ya kutoamini. Unajua, kwa nasikiza mchungaji mmoja akisema kwamba wakati mwingi unapokosa kuamini ni kama mtu ambaye amekunja mkono hivi, badala ya kuachilia wakati baraka zinapokuja uzipokee, umekunja hivi, zikija hazina nafasi ya kuingia. Huko ndiko kutoamini. Mungu akusaidie kwamba tusikae katika kule kutoamini, bali tumwamini Bwana kwa sababu ana mpango mzuri na kila mmoja wetu. Kwa hivyo kutoamini kumenyima watu vitu vingi. Kuna mtu alifika mahali akaona kwa sababu hajafaulu, hakuamini kwamba anaweza kuingia kwa ndoa. Hakuamini, unajua vile watu wanajua kwamba harusi ni very expensive na kadhalika. Kwa hivyo hakuamini kwamba anaweza akafanya harusi, akasema hapana. Kuna wengine wamecompromise in life, kisa na maana hawakuamini kwamba wanaweza akafanya vitu in a straight, in the right way. Mungu akusaidie kwamba tuweze kuamini Mungu, iwe ni kwa ajili ya watoto wetu. Labda umepata ripoti fulani ya daktari amekwambia kwamba wewe si hivi na vile, afya yako iko hivi na vile, na umefika mahala ambapo umekata tamaa, unaona kwamba haiwezekani. Nakwambia kwamba wahitaji tu nini? Kumwamini Bwana. Tuweke imani yetu kwake.
Unajua huyu mkuu wa sinagogi angevunjwa moyo, angevunjika moyo kwa sababu ya yale ambayo ilitokea, lakini Yesu akatazama akamwambia, "Just believe." Kwa hivyo una kazi nyingi, kama hakuna kazi nyingi ya kufanya, kazi yako ni kuamini tu. Mbona basi hiyo si kazi kubwa sana? Just believe, mwamini tu Mungu, alafu achana mambo mengine yote, focus on him na atakutendea. Haijalishi ni kubwa aje, haijalishi ni ndogo aje, lakini anaenda kukutendea. Anasema hata mlima uwe mkubwa aje, una uwezo wa kuhamisha kwa imani tu. Unanena kwa maneno yako na mlima unang'oka, unasonga kwingine. Kwa hivyo just believe, take a step of faith, believe, take a step and believe, na Mungu atakutendea. Mi hapa ni VMM kipenda Victor Mado Mandala. Tuendelee zaidi hapo kesho, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Lakini asubuhi ya leo nakwambia vipi? Just believe, amini tu na itatendeka kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Nashukuru sana na nikukumbushe kwamba ni wakati basi tuweze kutoa sadaka zetu, na popote pale ulipo unaweza ukatoa kile ambacho Bwana ameweka moyoni mwako, maana kama vile maandiko yanavyosema ibada haijakamilika pasipo matoleo. Kwa hivyo ni vema tuweze kutoa sadaka zetu pale. Kwa hivyo nambari ya kutoa pale of course unatoa sadaka yako vile Bwana anakuelekeza. Nambari ya kutoa pale ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu 0722 24 39 49. Na hata kama una hitaji lako la maombi, una swali, jambo ambalo ungependa kuuliza, tusemezane kwa pamoja. Nambari ni hiyo hiyo 0722 174 200, 0722 24 39 49. Na Mungu akutende wema popote pale ulipo, na nimalizie kwa kukumbusha kwamba ni vema tuweze kusubscribe chini ya video hii ili usiachwe nyuma kivyovyote vile. Kwa hivyo hapa chini tu kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako hapa chini, na Bwana akutende wema. Hakikisha kwamba umesubscribe pale na uclick notification bell, alama ya kengele pale, ili ukuwe notified every other time tunapoenda live au tukiupload chochote kwenye mtandao. Kumbuka hayo yote tu ni free of charge. God bless you. Mi hapa ni VMM kipenda Victor Mado Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo nikisema amini tu na itakutendekea. Just believe. Amen. Shalom. God bless you. Subscribe and bye bye.